Huyo ndio mtoto wangu wa kwanza, na tena yeye ndio alikuwa breadwinner wangu. Yeye ndio alikuwa ananisaidia kwa kila jambo ambalo ingekuwa imetokea kwa dharura. Kwa huyo muda wote ambao karibu miaka 24 nilimfundisha, nilimpeleka shule, ambaye hata ndururu yangu haijarudi yenye nilimfundisha nayo yeye. Naona hii boma venye iko, hata hii nyumba yangu ambayo iko hapa, alinipromise ya kwamba atanijengea.
Alipopata ajali tulipata kuahidiwa kuna vile wange compensate, but right now there's nothing going on from the government. Us as the family, we are still struggling with the bills and with the plans for burial. So far hatujapata chochote kutoka kwa serikali.
Naomba usaidizi kwa serikali unisaidie nizike huyu mtoto wangu. Nataka haki ya mtoto yangu.
Come out and assist the family so that we can bury our son. We don't want to make it any political issue, but we are just seeking for help so that we can bury our son and move on with life. Michael had a lot of promises at hand that he made to his parents. He was supporting, he was the breadwinner.